Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Katika darsa yetu ya leo insha Allah tutaanza Ghazwati Hudaybiyah kama walivyoita baadhi ya ulama na wengine wakaita Sulhul Hudaybiyah. Na tukio hili ni muhimu sana katika sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ilileta mabadiliko makubwa katika maisha ya masahaba, kadhalika ikapunguza vita mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusra. Tunajua ya kwamba baada ya vita vya Khandaq au al-Ahzab kulikuwa na migogoro kabla hapo, na masahaba ridwanullahi alaihim pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliamua ya kwamba baada ya vita vya Khandaq hawataruhusu kuja kuvamiwa Madina, hivi sasa watawaendea pale walipo. Ikawa kila wanapopata habari kuna kundi ama kuna kabila ama kuna watu wanakuja kuwavamia watu Madina, masahaba walikuwa wakitoka chini ya uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nje ya Madina, wakiwaendea pale walipo ili vita wasilete ndani ya Madina. Na ikachukua vita kadhaa na mapambano kadhaa, na ikasafisha njia baina Makka na Madina. Katika mwaka wa sita huu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kabla mwaka wa sita kuisha, mwezi wa Dhulqa'da, akaota salawatu rabbi wasalamu alayhi, na katika ndoto akaona yanayomfurahisha. Aliota nini? Aliota yeye pamoja na masahaba wakiwa wameingia Makka na wamekuwa ni wenye kutekeleza ibada, na wengine wamepunguza nyele zao na wengine wamenyoa vipara, kwa sababu mwenye kutekeleza ibada ya umra au ibada ya hajj, mwanamme au mwanamke, lazima wapunguze nyele. Mwanamke yuambiwa akusanye nyele yake aikate kiasi cha unmul, anakuwa ni mwenye kusonga, kisha kwa nyuma nakata sehemu kidogo kama hii hapa mpaka hapa. Ama wanaume wamepewa khiari wapunguze nyele ama wapige kipara. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina yuaota masahaba wameenda Makka, wamepunguza nyele, wengine wamenyoa kipara, wametekeleza ibada. Akajua hii ni wahi kutoka nani? Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa amemwambia aelekee nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasadikisha ndoto ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweleza ya kwamba yale uliyoota ni ya haki, na mitume ya Mwenyezi Mungu katika njia tofauti waliokuwa wakipata wahi ni kwamba walikuwa wakioteshwa, na si wa kwanza kufanya hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali mitume waliokuwa kabla yake pia walikuwa wakipata ujumbe kupitia ndoto, kama alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala kisa cha Nabillahi Ibrahim alayhi salam alipomwambia mwanawe Ismail, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Nabillahi Ibrahim alioteshwa kwamba yamchinja mwanawe, akajua hii ni amri kutoka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoona ndoto hii akajua hii ni mwelekeo na ni wahi kutoka Allah, na ndoto ni wahi na mwelekeo kwa mitume peke yake.
Ama mimi na wewe tukiona ndoto haimaanishi hiyo ndoto automatically imetoka kutoka Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala eleza juu ya ndoto hili akisema ni ndoto ya ukweli. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaq latadkhulunna almasjida alharama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Allah akisema kwa hakika amesadikisha mtume wa Mwenyezi Mungu ndoto yake, na ndoto aliyoota ni ndoto ya haki ya ukweli. Aliota nini? La tadkhulunna almasjid alharama insha Allah, mutaingia Masjid alharam inayokusudiwa ni Makka na mbele alkaaba, mutaingia huko. Tena munapoingia hamutaingia katika hali ya hofu. La tadkhulunna almasjid alharama insha Allahu aminin, katika hali ya amani, yani mutaingia kule na hakuna mtu anawapinga na kuwapiga vita. Sasa hii ni bishara ya pili. Bishara ya kwanza ni kwamba wataingia Masjid al-Haram. Bishara ya pili, hakuna atakayewazuia, wataingia katika hali ya amani, kumaanisha mambo yatakuwa ni mazuri. Bishara ya tatu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala asema aminina muhalliqina ruusakum wa muqassirin, wengine wakiingia baada ya hapo, kumaanisha wengine watanyoa vipara muhalliqin, na wengine muqassirin watapunguza nywele. Bishara ya tatu ni kwamba watatekeleza ibada ya haja ama umra. Maashara almuslimin, Allah anamalizia anasema la takhafun, na wala mtakuwa hamuogopi. Alipoota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndoto hii, Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya kubainisha ndoto ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ridwanullahi alaihim walipoelezwa wakajua ya kwamba wataingia Maka mwaka huu, na safari hii wakienda Maka mwaka wa 6 wa hijra, baada alhijra 6 years Mtume hajaruhusiwa kukanyaga Maka salawatu rabbi wasalamu. Zaidi ya miaka 6 masahaba hawaruhusiwi kwenda Maka. Kwa hivyo, na hakuna aliyefanya umra kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya hijra, isipokuwa mtu mmoja tulimtaja, alifungwa akasilimu, akaenda akafanya umra na hakuna mtu alimzuia. Jina naam, Saad ibn Muadh. Na nani mwingine? Thumama, ahsant, Thumama ibn Uthal, jazakumullah khair. Kwa hivyo hao ndo watu wawili waliomtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya umra. Kabla hapo hakuna Mwislamu alifanya umra baada alhijra. Sasa waweza kuamini namna masahaba walivyokuwa na hamu na kuona Alkaaba na kuingia Makka, na bishara waliokuwa nao na furaha waliokuwa nao, kiasi cha kuwa wakitoka kufunga safari hawakubeba silaha za vita, wamebeba tu ile upanga wa kawaida in case akitaka kukata mti ama kuna mnyama wa kumtishia, lakini yale silaha yanayohitajika katika vita hata hawakwenda nayo, kwa sababu Allah aliwaambia aminin, mtaingia kwa amani. Masahaba wakajua mwaka huu ndo mwaka watafanya ibada ya haji ama umra. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia watu wa Madina wakajiandaa, akatumana salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wale watu ambao walikuwa wakiishi katika badia al-A'rab, waliokuwa wamezunguka Madina, waliosilimu zile makabila tofauti tofauti, akawatumia salamu akawaambia, naelekea Maka, twendeni tukatekeleza ibada ya umra. Lakini hawakutoa jawabu moja kwa moja. Wengine wakasema tumeshughulishwa, mara watoto, mara kazi, mara nini. Sasa almuhim, hawampatii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawabu straightforward kuambia kwamba hatutaki kukufuata, ili hali wao wamekuwa Waislamu. Huku wanajivutavuta, Sasa watu wa Madina wanaongojea, mbona hawa hawaji, mbona hawatufati katika mji wa Makka? What is wrong with them? Nini kinawachelewesha? Allah akashukisha aya kubainisha hali yao. Allah anasema sayaqulu laka almukhallafuna min al-a'rabi shaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana, ambia tumeshughulishwa. Sayaqulu laka almukhallafuna, watakwambia wale ambao waliobakia nyuma, min al-a'rabi, katika wale watu waliokuwa katika badia, shaghalatna, tumeshughulishwa, shaghalatna amwaluna wa ahluna, watoto na family wametushughulisha, mali imetushughulisha, fastaghfir lana, wewe ya Rasulullah ukienda katuombee, sisi hatuwezi kwenda. Ana opportunity ya kwenda Maka, asema nyinyi nendeni mkatuombee, sisi muona tuko busy. Lakini Allah anasema yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim. Sasa watu wanajua hawa hawasemi uongo, lakini Allah akasema wanawaambia mambo kwa ulimi yao, lakini yale yaliyokuwa kwa ulimi na yale yaliyokuwa na moyo ni mambo mawili tofauti. Yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanawaambia mambo na kueleza, lakini yale wanaoeleza si sababu ya ukweli kwamba ni mali na watoto, lakini ukweli wa mambo iko katika nyoyo zao. Tukiangalia ndani, ni kitu gani kilichowafanya wao wasitake kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah anasema sayaqulu laka almukhallafuna min al-a'rabi shaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim qul faman yamliku lakum min Allahi shay'an in arada bikum darran au arada bikum naf'a bal kana Allahu bima ta'maluna khabira. Kisha Allah akaeleza sababu hapa, bal dhanantum an lan yanqaliba ar-rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abada wazuyina dhalika fi qulubikum wa dhanantum dhanna as-sawi wa kuntum qauman bura. Sababu iko katika hii aya. Allah anasema hawa hawajui ya kwamba Allah ndo mwenye anayemiliki kila kitu, anaweza kuwaleta manufaa na anaweza kuwadhuru, ni yeye peke yake. Bal Allah subhanahu wa ta'ala anajua mnaoyafanya. Bali cha msingi kinachowazuia nyinyi kutokwenda huko ni kwamba munafikiria kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na waumini wakienda hawatarudi, watauawa huko wamalizwe. Na nyinyi hamutaki kwenda kwa sababu mwafikiri mkiwafuata kama vile watakavyouawa wamalizwe, na nyinyi pia mtauawa mmalizwe. Hiyo ndo sababu hamutaki kwenda. Bal dhanantum an lan yanqaliba ar-rasul, ay alla yarji'a ar-rasul. Nyinyi mlikuwa mwajua mtume harudi na waumini walioenda kule hawarudi kwa familia zao abadan. Wazuyina dhalika fi qulubikum, na hili jambo fikra hii imekita katika moyo wenu kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wakienda washamalizwa, they're not coming back. Kwa hivyo sababu ya nyinyi kutowafuata ni hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala alipobainisha sababu na hawa kwa nini wanajivuta hawataki kwenda Makka, basi Allah subhanahu wa ta'ala alipofichua yaliyokuwa ndani ya nyoyo zao, hapa Allah ameeleza sababu ya haki, ya uhakika uhalisi wa mambo, na juu yake Allah akaeleza suluhisho iko wapi. Nyinyi mmemdhania Allah kwa ubaya na mumeshindwa kuamini kwamba Allah atawarudisha salama, kwa sababu Allah asema latadkhuluna almasjid alharama insha Allahu aminin, tena muhalliqina ruusakum wa muqassirina la takhafun. Sasa nyinyi mwamdhania Mwenyezi Mungu kwa ubaya, kama Allah ashasema, kwa nini hamutaki kwenda? Masahaba ridwanullahi alaihim pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliposhukishiwa aya na Mwenyezi Mungu na hali ikabainishwa, wakasema basi hakuna haja ya kuwangoja, twendeni.
So masahaba pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaenda kufunga ihram siku ya Jumatatu katika mwezi wa Dhulqa'da katika mwaka wa 6 wa Hijra. Na kama ilivyokuwa ada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akifanya kura baina ya wake zake, nani atakayemfuata? Je, ni Hafsa? Je, ni Aisha? Je, ni Zainab? Je, ni Umm Salama? Aliporusha kura, kura ikamwangukia Umm Salama. Umm Salama radhiallahu anha ndo akamfuata, kwa sababu katika kila jihad alikuwa hachukui wake zake wote, alikuwa akichukua moja, akiweka kura moja ndo anamfuata. Basi kura ikamwangukia, bahati nasibu ikamwangukia Umm Salama Umm al-Mu'minin radhiyallahu anha. Alipotoka na mke wake Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiangalia masahaba waliomfuata na wale ambao waliokubali kando na wale waliokataa, wote wakitoka Madina idadi yao ilikuwa ni 1400. Na laiti hawa waliokuwa katika badia wangemfuata, kwa sababu kuna khairi kubwa ilipatikana na wao imewapita hiyo khairi. Khairi gani? Khairi ya bai'a, kila mmoja 1400 kando na wanawake 1400 wakampatia bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti. Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya, hao sahaba 1400 Allah amewaridhia. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Sasa wale ambao waliokataa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairi hiyo iliyopita. Allah anamshukisha Jibril, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie wale wote waliokuwa na Mtume nimewaridhia, I'm happy with them, I'm pleased with them. Na hii kupata radhi ya Mwenyezi Mungu ikiwa ni mu'min huwezi kujua mpaka katika sakaratul maut. Katika sakaratul maut roho inapotoka, hapo ndo unaambiwa na malaika, toka, ukhruji ila ridwanillahi wa jannati, toka ili hali umeridhia na Mwenyezi Mungu is happy with you, na unaingia janna. Na wengine roho zikitoka wanaambiwa ukhruji ila sakhatillah wa adhabi, toka ujue kwamba Allah amekukasirikia na waenda kupewa adhabu. Mtu yoyote anayekufa duniani yuko moja katika hizi mbili. Lakini hawa masahaba waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hawajafa walikuwa wanajua Allah anawaambia nimewaridhia. Now you can imagine, mtu hakuna kitu inamzuia kuingia janna isipokuwa mauti. Lakini kwa sababu ya kubakia nyuma na kuogopa ikawafanya wale wakose fursa hiyo. Hasara ni kwao. Rasul sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumatatu Dhulqa'da, yeye pamoja na mke wake Ummi Salama pamoja na sahabi idadi yao 1400 wakatoka nje ya Madina wakaenda katika sehemu ya kutia nia ya ihram. Na Madina akamwachia kiongozi awe ni Numaila ibn Abdullah al-Laythi radhiyallahu anhu, na katika riwaya imekuja ni Abdullah ibn Ummi Maktum radhiyallahu anhu, lakini sahih ni wote wawili. Abdullah ibn Ummi Maktum radhiyallahu anhu ni sahabi, ni kipofu, alikuwa haoni macho. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam si mara ya kwanza amemwachia yeye awe ndo kiongozi wa Madina. Ni kama vile ukisafiri biashara, business, unamwachia mtu fulani aamue. Katika family unasema mtu fulani ndo mtoto asimamie. Kadhalika katika uongozi, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kila anapotoka Madina alikuwa akiacha kiongozi, lakini safari hii aliacha viongozi wawili, mmoja wa kuswalisha msikitini, mambo ya msikiti, Abdullah ibn Ummi Maktum. Ama mambo ya kawaida akaachiwa Numaila ibn Abdullah al-Laythi radhiyallahu anhu. Na masahaba hawakubeba silaha za vita, wakatoka ili hali wamebeba kila mmoja ni kama kijipanga kidogo tu, wanaohitaji labda kukata mti ama mnyama ama kuchinjia, lakini hakuna aliyebeba silaha za vita. Hakuna aliyebeba silaha za vita. Na wakabeba hadi. Hadi ni mbuzi ama kondoo ama ngamia, unaipeleka kama zawadi kwa mji wa Makka, inachinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na nyama wanapewa watu wa Makka. Wakabeba ngamia 70 wakubwa wakubwa. Miongoni mwa ngamia hizo kulikuwa na ngamia moja alikuwa mkubwa sana, na ngamia huyo Waislamu walikuwa nao kwa muda miaka 5 wamemweka. Alikuwa ni ngamia ambaye alikuwa ni mkubwa, na katika pua yake ilikuwa imetiwa chuma, kama vile saa zingine ng'ombe hutiwa chuma ya fidha. Na huyo ngamia ilikuwa ni wa Abi Jahal, ngamia wa Abi Jahal. Sasa Waislamu wako na huyo ngamia kwa muda miaka 4, kuanzia mwaka wa pili wa Hijra mpaka mwaka wa 6, 4 years, ili kuwatia mchungu wale mushrikin. Katika zile ngamia 70 akaongezwa ngamia wa Abi Jahal. Sasa wakiingia Maka wakichinja, wakiona ile alama watajua ni ngamia wa nani huyu, wa Abi Jahal, ili wawachome katika moyo zao. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam chini ya uongozi wa Najiyah ibn Jundub al-Juzai au al-Khuzai al-Aslami akamwambia, ngamia hizi 70 wewe sukuma, nenda nazo katika mji wa Makka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoka nje ya Madina akafika katika sehemu ya miqat. Na miqat ni sehemu ambapo unapotaka kufanya ibada ya haji au ibada ya umra unatilia nia na unavaa ihram na unakuwa katika ibada. Hapo ndo point station miqat. Na hizi miqat ziko 5. Maka ikiwa hapa, kuna moja huku, kuna moja huku, kuna moja huku, kuna moja huku, kuna moja huku. Ziko katika Maka zimezunguka, kila moja kulingana na upande uliotoka. Ile kwa mbali na Madina, iliyokuwa mbali kabisa ni ya Madina, ndo miqati iliyokuwa mbali, inajulikana kama Dhul-Hulaifa. Dhul-Hulaifa ni miqati ya watu wa Madina na wanaotoka sehemu za Madina, nyuma ya Madina. Kisha kuna Juhfa. Juhfa ni miqati ya watu wa Sham, Tabuk, Urdun, Jordan, Suria, Palestine, Lubnan. Wanaotoka upande wa Sham miqati yao ni Juhfa. Kwa upande mwingine kuna Qarn al-Manazil kwa juu, ni miqati ya watu wa Najd, sehemu za Riyadh na nini, station yao ni Qarn al-Manazil. Kisha kuna kwa nyuma Maka, kwa chini nyuma ni Yalamlam, ni miqati ya watu wa Yemen na watu wanaotoka chini ya Yemen. Sisi Afrika kama Kenya, miqati yetu ni Yalamlam, tunapitia Yemen. Kisha kuna Dhata Irq, kwa upande mwingine ni miqati ya watu wa Iraq na wanaokuja kwa upande wao. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema juu ya hizi miqat, hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna liman arada alhajja wal umrah. Hizi station ni ya hawa watu wa huo mji, watu wa Madina, watu wa Iraq au hiyo sehemu. Waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna, na wale ambao watakaokuja wanapoikusudia Maka wanapita upande huo, pia hiyo ndio miqati yao. Liman arada alhajja wal umra, kwa yeyote anayetaka kufanya haji na umra. Ndio maana wale ambao wanaenda haji ama umra kama sisi tukiwa Kenya, ukiwa kwa ndege tunapita miqati ya watu wa Yemen chini ya Lamlam. Pilot anakuambia Imebakia nusu saa, jiandae. Kwa hivyo kama ni mwanamme uko na t-shirt tunatoa, unabakia na ihram, rida na izar, nguo ya juu na chini. Kisha akikwambia tumefika, unasema labbaik Allahumma labbaik, unatia nia. Kama ni haji unasema labbaik Allahumma hajjan. Kama ni umra unasema labbaik Allahumma umratan, kwa sababu tunapita kwa ndege na iko chini. Sasa miqati ya watu wa Madina ilikuwa ni Dhul-Hulaifa, na Rasul sallallahu alayhi wasallam akafika Dhul-Hulaifa wakati wa swala dhuhuri. Na saa hizi Madina imekuwa kubwa kiasi cha kuwa Dhul-Hulaifa imekuwa ndani ya Madina. Sasa walipofika pale wakaswali ya dhuhuri, kisha zikaletwa zile ngamia zikafanyiwa alama. Alama ni ya nini? Kuonesha kwamba hizi zinapelekwa haram kuchinjwa, na inatolewa sadaka nyama yake kwa watu wa Maka na wale ambao waliokuja Maka, watu wanakula. Na hiyo alama inasaidia kiasi cha kuwa huyo ngamia akipotea njiani, mtu yote akiona ajua hii inakusudiwa kwenda Maka, anaipeleka Maka, ni haramu kula hiyo nyama. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatia nia ya umra, na hapo masahaba wakatia nia ya umra, wakaoga, wakakata kucha, wakajinyoa nyele sehemu za siri na makwapa, wakavaa, wakajipaka marashi. Kisha hiyo nguo marashi haitakane kushika ihram. Kisha baadaye wakajipaka, wakavaa ihram, wakatia nia labbaik Allahumma umra. Wote wanakusudia kufanya umra. Walipofika huko Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kuna baadhi ya masahaba aliwaambia hawakuwa na ihram, hawaendi, walikuwa kazi yao ni kuhudumia Waislamu. Miongoni mwao ni Abi Qatada na mwingine ni Busra ibn Sufyan al-Khuzai al-Ka'bi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwita Busr, akamwambia nenda Makka kaniletee habari za watu wa Makka, kwa sababu sisi tunatoka, tujue kule hali ya watu ni vipi. Na Abi Qatada radhiyallahu anhu naye akawa hana ihram, alikuwa katika hil. Na hapa nataka kutoa faida. Kuna sharti waweza kuweka unapofunga ihram, kiasi cha kuwa ikiwa umeikusudia Makka na umeweka sharti na ukazuiwa kuingia Makka, ukakatazwa, imma ni wewe hali yako kwa sababu ya maradhi ama kifo ama nini. Mathalan, umetia nia kwenda haji, katika ndege ukiwa juu ukaambiwa kwamba tumefika, ukasema labbaik Allahumma umra. Ukifika airport, ukifungua simu yako waambiwa mathalan mamako amekufa na ni usiku, ukapiga U-turn, ukapanda ndege ukarudi kwenda kumzika mamako. Ni sababu hiyo. Au sababu nyingine, umeshuka airport Jeddah, ukawa katika hali ya maradhi, ukawa mgonjwa mpaka ukaingizwa hospitali na ukashindwa kupumua, hali ikawa nzito mpaka haji kaisha. Hii ni hali nyingine, ima ni nafsi yako ama ni sababu nje ya nafsi yako kama kufiliwa. Je, sheria inakuruhusu kurudi nyuma au umezuiwa na maadui kama ilivyokuwa hali ya masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakazuiwa kuingia Makka? Hali kama hii waambiwa uchinje kama fidia, lakini unapotia nia na unapotangaza nia yako labbaik Allahumma umra, lazima useme, ukaeka sharti ukasema fa in habisani habis famahilli haithu habasani, ikiwa nitazuia na jambo lolote basi ni pale ilipofikia hapo hapo, na nitarudi nyuma. Ukatia nia, ukaweka sharti, ikiwa ikitokezea cha kunizuia basi nitarudi, ili usiwe ni mwenye kuchinja. Mtu ambaye akiweka sharti hii hana lazima ya kuchinja, madamu umekusudia Makka na dharura imekupata na ukaweka sharti, waambie wewe rudi bila kuchinja. Lakini ikiwa hujaweka sharti, waambie warudi, lakini lazima uchinje. Nafikiri imeeleweka. Nakumbuka sisi tukiwa wanafunzi mwanzo mwanzo kufanya haji ilikuwa ni rahisi. Kisha ikaja miaka tukiwa wanafunzi hauruhusiwi kufanya haji mpaka uwe na permit. Kama sasa ni vigumu sana, kama unaishi Saudia, Makka, Jidda, uende uingie Makka huwezi kuingia bila permit. Na sisi wanafunzi, na bila hiyo permit huwezi kuingia. Sasa tulikuwa tunajua tuweza kushikwa barabarani, so tulikuwa tukiweka hii sharti ili tusichinje. Nakumbuka mwaka wa kwanza nikiwa mwanafunzi nikaenda kufanya haji, sina permit, tukaingia ndani ya gari, wale Waarabu dereva Kisudi wakatupitisha katika desert, jangwa, mpaka tulipokaribia Makka kuna mahali checkpoint. Kwa hivyo unashuka, alafu gari inapita ikiwa empty, nyinyi mwashuka barabarani, mnapita kwa desert, mnazunguka, mnakuja huko kwa mbele. Sasa sisi tulifanya makosa, tulienda vijana wengi, gari nyingi, lakini gari yetu walikuwa ni vijana ambao ni mwaka wa kwanza walikubaliwa Madina. Angalau tungepata mtu atupe experience. Sasa tulipofika watu wanaenda left wazunguke, sisi tukaenda right. Tukaona jabali, tukapanda jabali, tukishuka hivi tumeingia katika kampi ya polisi. Tukakutana na polisi mmoja, tulimwombea haji hiyo, akaambia hapa hakuna njia, tafuteni kwingine. Mwenyezi Mungu amjaze khairi pale alipo. La, angekuwa ametufunga na haji yetu ingeisha hapo, labda hata tungefunguzwa university. Kwa hivyo tulikuwa tukiweka hii nia, na tutakuja tuone kwamba masahaba watachinja, watakuja kuchinja kwa sababu hawakuweka hii sharti, na watakuja kuchinja kwa sababu watazuiwa kuingia Makka na Quraish. Alhasil, masahaba ridwanullahi alaihim wakatoka wakaelekea Makka, na Busr ibn Sufyan al-Khuzai al-Ka'bi akatumwa kama jasusi aende akaangalie hali ya watu wa Makka. Msafara ukaanza. Katika msafara kuna mambo huruhusiwi kufanya katika hali ya ihram, especially kama ushaingia katika nia. Huruhusiwi kukata kucha baada hapo, huruhusiwi kujipaka manukato au marashi baada hapo, huruhusiwi kuwinda, hunting hauruhusiwi, hauruhusiwi kuoa, hauruhusiwi kuposa, hauruhusiwi kuozesha. Haya yote hauruhusiwi. Hauruhusiwi kufinika kichwa kama ni mwanamme, hauruhusiwi kumgusa mke wako kwa matamanio, bali hauruhusiwi kumwingilia. Na ikitokezea uko katika ibada ya hija ukamwingilia mke wako, haji yako mwaka huo haukubaliwi, na mwaka ujao inaofuata lazima uje kufanya haji. Sheikh Abdullah Al-Mutlaq, nakumbuka katika idhaa jamaa anampigia, anambia Sheikh, nilikuwa Arafa nikamwingilia mke wangu katika Arafa usiku, watu wakirudi giza katika tents, watu wanaenda wanarudi Muzdalifa, tukiwa peke yetu tutangoja gari giza, mimi na mke wangu, ikaniponyoka nikamwingilia. Sasa nifanyeje? Sheikh akamuuliza, nikuulize, watu wote ulipata nafasi wapi? Hilo ndo swali aliulizwa. Kwa hivyo ikabidi akawa ni mwenye kulazimisha haji hiyo mwaka huo hakuna, na the following haji lazima aje mwaka unaokuja. Kwa hivyo haya ni mambo hauruhusiwi.
Haya ni mambo hauruhusiwi. Kwa nini nataja hii? Kwa sababu Abi Qatada aliona himar alwahshi. Himar alwahshi ni zebra, na zebras walikuwa wakifika Arabuni, Makka, Madina, katika njia za Sahara walikuwa wakifika, lakini katika miaka za nyuma hawako. Kwa nini? Kwa sababu nakumbuka mwalimu wetu Sheikh Abdul Aziz Al-Buaimi asema baada ya kukatwa Suez Canal, Suez Canal mnajua sio? Egypt ile ina connect Africa na katika ile ilipokatwa ile njia ya wanyama kupitia, ikiwa huku kuna, kwa sababu kama Saudia kukiwa na mvua wakati wa baridi, kwetu ni wakati wa joto, na kwetu ikiwa ni wakati wa joto, kwao ni baridi. Hivi ndio ilivyo. Kama saizi kwetu ni mvua, north of the world, ukienda juu ni joto, na wakati wa Disemba kwetu ikiwa joto, kwao ni baridi, bali kuna barafu. Sasa wanyama walikuwa wakipita wakienda huku na kule, lakini Suez Canal ilipokatwa, wanyama kama ndovu na pundamilia hawakupata fursa kupita. Maashara almuslimin, alipoona pundamilia na masahaba hawaruhusiwi kuwinda kwa sababu ya ihram, miongoni mwa mambo mingi waliokatazwa ni kuwinda asaid. Abi Qatada radhiyallahu anhu, maadamu yeye hakuvaa ihram wala haendi kufanya umra, yeye ndo akaenda akawinda. Alipowinda, masahaba wakakataa kula nyama, wakakataa kula nyama kwa sababu wanajua hawaruhusiwi kuwinda. Akaja Abi Qatada radhiyallahu anhu asema, nikaenda nikamwai Mtume saa sallam, faqultu ya Rasulullah inna istadna himar alwahshi, nimewinda punda zebra, punda mlia ama punda milia, sio? Almuhim nimewinda na pia nimekuwekea yako ya Rasulullah. Mtume saa sallam akawaambia masahaba, kuleni. Kumaanisha mkiwa katika safari, yule ambaye haruhusiwi kuwinda ni yule ambaye amevaa ihram, na mtu akiwinda amevaa ihram hufai kula. Au afwan, ni mtu ambaye hajavaa ihram akiwinda waruhusiwa kula. Masahaba wengine wakaja kwa ya Rasulullah, tuko katika ihram na huyu amewindwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innama hiya tu'matun at'amakumuhu Allah, hiyo ni chakula Allah amewaletea. Katika hali ya kwenda katika msafara, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akakaribia Usfan, akapata habari watu wa Makka wamepata habari. Watu wa Makka wakasikia tunakujiwa Madina, kutoka Madina. Ar-Rasul yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba ridwanullahi alaihim wamefunga safari wanaelekea Makka. Wakakasirika, wakasema hawaingii Makka. Wakachukua watu 200 walikuwa juu ya farasi wenye kubeba mishale na mipanga, wakiongozwa na Khalid ibn al-Walid kabla hajasilimu radhiyallahu anhu wa ardaha. Sasa masahaba ridwanullahi alaihim wakiwa wanaelekea Makka pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawajabeba silaha za vita. Kila mmoja amebeba tu ile upanga mdogo ambaye ni kawaida yao zamani, mtu akitembea mjini kila mmoja na ile upanga wake wa kawaida. Hakuna mtu amekuja kwa maandalizi ya vita, wala hawajabeba silaha za vita. Hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaanza kuwashauri masahaba, akasema, ashiru ayuha nnas, ashiru alayya, atarawna an amila ila iyalihim wa dharari haula alladhina yuriduna an yasudduna anil bayt fa in ya'tuna kana Allahu azza wa jalla qad qata'a 'ayna min al-mushrikin wa illa taraknahum Mahrubin. Na katika riwaya nyingine asema ashiru alayya, nishaurieni, nielezeni, what do we do? Akaeleza hali vile ilivyo. Sisi hatujakuja kwa vita, tumekuja kwa ajili ya ibada, bali kwa ushahidi ya kwamba hatujabeba silaha. Ni hizi, kila mtu ana upanga wake wa kawaida. Kwa hivyo mwasemaje, turudini ama tufanyeje? Kabla hawajapambana, Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, ya Rasulullah, kharajta amidan lihadha albayt, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, umetoka ulipotoka ama umetoka utokako waelekea Makka, waikusudia nyumba tukufu. La turidu qatla ahadin, bali wewe hauna haja ya kupigana na mtu wala vita wala mauaji, wala harba ahadin, wala haujakuja kwa vita na mtu yeyote. Fatawajjah lahu, wewe ya Rasulullah elekea huko huko hiyo nyumba ya Mwenyezi Mungu. Faman saddana anhu qatalnahu, tuone ni nani atakayetuzuia. Anayekuzuia basi hapo tutapambana naye. Na katika riwaya nyingine Abi Bakar asema radhiyallahu anhu, ya Nabii Allah, innama ji'na mu'tamirin, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, sisi tumekuja kwa lengo la kufanya umra. Walam naji nuqatila ahad, wala hatujakuja kupigana na mtu yeyote. Walakin, lakini man hala bainana wa baina albaiti qatalnah, yule ambaye atakayesubutu akawa ni pingamizi baina sisi na kufika nyumba ya Mwenyezi Mungu, basi tutapambana naye. Basi wakaja kundi ya farasi 200, watu 200 wamepanda juu ya farasi, wamejihami na wamebeba silaha na wanapambana na watu ambao hawajabeba silaha za vita, bali watu ambao hawana protective gear, kichwa hawajavaa kitu wala dir'a, bali wamevaa nguo mbili ya juu na ya chini. Hiyo ndo hali nzito aliyokuwa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, umdhu ala ismillah, uamuzi ikatoka, twendeni kwa jina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali ya msafara wakiendelea, ikafika wakati wa dhuhuri, wakaamua kusimama kuswali. Wakiangalia watu 200 waliokuwa na juu ya farasi na wamejihami na wamekuja na silaha na wamekuja kwa lengo ya mapambano na vita, wamekusanyika hapo. Abi Ayyash asema, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi'Usfan fastaqbalna almushrikin alayhim al-Khalid al-Walid, na baina yao kuna Khalid bin Walid, wako mbele yetu, wamesimama na sisi tumesimama. Katika hali kama hiyo, tukiangalia pia yuko pale Ikrima ibn Abi Jahl, wa hum bainana wa baina alqibla, wamesimama mbele yetu, sisi tuelekea qibla, wako pale, kwa sababu qibla watu wanaelekea wapi? Makka, wako mbele yetu. Rasul sallallahu alayhi wasallam akashuka, ikawa imefika wakati wa dhuhuri, wakaswali salatu dhuhur kama kawaida. Khalid ibn al-Walid bado hapo ni mushrik, akasema hawa watakuja kuswali tena. Swala gani? Asr. Wakiingia swala, ndani ya swala hapo tuna fursa. Hawana silaha, hawawezi kukimbia, hawana vitu vya kuwahifadhi na kuwakinga, tutawamaliza wote, tungojeni waingie swala asiri. Asema Khalid ibn Walid, walladhina ma'ahu min almushrikin qad kanu ala halin law asabna ghirratahum, walikuwa katika situation law tungewawahi katika hali hiyo tungekuwa tushawamaliza. Kwa hivyo tuongojee swala gani? Salat al-asr. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam hawezi kuendelea mbele, wamezuiwa na watu farasi 200 walikuwa na silaha. Ikafika wakati wa salat al-asr.
Na hawa wanaongojea waingie katika swala ya asr. Wakitaka kuingia swala, Allah akashukisha aya katika Qur'an akiwaeleza kwamba hawa wanataka kuwavamia mkiwa ndani ya swala. Suluhisho ni nini? Swala siku hiyo ikabadilishwa, wakaswali swala ambao hawajawahi kuswali siku hiyo, swala inayojulikana kama salat al-khawf. For the first time wakaswali salat al-khawf. Ni ndefu, takomea hapo, haitoshi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma ihfadhna bihifdhik, Allahumma ihfadhna bihifdhik, Allahumma ihfadhna bihifdhik. Allahumma nas'aluka imanan kamila wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal-jununi wal-judham wa min sayyi al-asqam. Allahumma ashfina washfi jami'a marda al-muslimin. Allahumma arhamna warham jami'a amwat al-muslimin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.